Iqra FM.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, rafiki yangu Smart, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mlioko hapa, mkuu wetu wa mkoa, tunao wenye viti wa CCM wa wilaya, waheshimiwa sana wabunge mlioko hapa, wakuu wa wilaya, viongozi wote tulioko hapa ambao mmetambulishwa na wana CCM wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Moja ya jambo ambalo asubuhi nilikuwa nimesafiri na mwenyekiti wa mkoa, tuliposhuka tukaa kwenye gari, nikamsikia mara tatu akisema Mheshimiwa Katibu Mwenezi. Nikamwambia kule kwenye chama kuanzia sasa naitwa ndugu comrade. Kwa moja jambo nilimwambia leo, naitwa ndugu fulani comrade. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa hafla ya leo hii ambayo umeiandaa hapa. Kimsingi nimekabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa, na hapa ilikuwa nije niagane na wajumbe wa kamati ya siasa niliofanya nao kazi. Nikushukuru sana mwenyekiti na viongozi wote mlioshiriki kufanikisha hafla hii ya Chama cha Mapinduzi. Nimeguswa na upendo mlionao kwa Chama cha Mapinduzi na mimi mwenyewe kuandaa hafla hii, kusema mwenzetu tulifanya kazi pamoja, njoo useme na wana CCM na wananchi waage. Nimefurahi sana, Mungu awabariki sana. Nimefurahi waheshimiwa wabunge, kuna vikao vinaendelea, wameacha vikao vyao wameungana nasi, nawashukuru sana. Shukuru majirani zetu mkoa wa Mara wamekuja hapa, kuja nao mbali ya kumsindikiza pia mkuu wao wa mkoa aliokuwa afanya nao kazi, lakini kunipokea katibu mwenezi, nawashukuru sana. Makundi mbalimbali mpo hapa, mmeacha shughuli zenu kuja hapa. Mmemwona Dula Kibajaji yuko, Wamachinga mpo, vikundi vya burudani wote mliokuja hapa nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kuna mtu mmemtambulisha katibu mwenezi wa Mvomero, huyo kajiongeza tu, sio kwamba katoka kweli Mvomero kuja, ana shughuli zake Misungwi, ana biashara zake, naye kaona aje hapa. Kwa hiyo lakini ana shughuli zake, ana biashara zake. Kwa hiyo yeye timing yake kwamba Makalla leo anaagwa. Kwa hiyo ikaonekana kama mtu katoka Mvomero kaja hapa, lakini huyo ni mchuuzi, ana biashara zake, kwa hiyo naye kaja. Lule oye, hebu Lule simama kuona. Maana atakuwa kama anatengeneza fitina hivi kwamba Mvomero na katibu mwenezi. Hapana, sio huko. Nimeshukuru sana wenyeviti wa wilaya, nimeona tumekuwa nao wengine mpaka kule. Ndugu zangu, Niwashukuru kwa kufanya kazi na wanamwanza. Nimekaa miezi 10 katika mkoa huu. Nawashukuru sana. Tumefanya kazi kubwa, lakini mafanikio tuliyoyapata si kwa sababu ya Amos Makalla, ni ushirikiano wa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nimemweleza mkuu wa mkoa kwamba wananchi wa Mwanza wanapenda maendeleo na ushirikiane nao katika kuyafikia hayo maendeleo. Nimepita mimi, huu ni mkoa wa 5 niliofanyia kazi. Nilianza mkoa wa Kilimanjaro, nikaenda Mbeya, Katavi, Dar es Salaam, Mwanza. Upendo wa wanamwanza ni wa hali ya juu sana kwa viongozi wao. Nawashukuru. Nimekuja kuwaaga, lakini sitoacha. Asubuhi nilikutana na waliokuja kunipokea, nikaambia niwatangulie nyie kuwaeleza, msiniache. Maana wengine wanaweza kusema ukipata unasahau wenzako. Nimewaambia akina Jamali, msiniache. Mimi ni sehemu ya wanamwanza. Jambo lenu lolote, milango iko wazi. Kwa hiyo mimi nimewawahi kabla nyie hamjaja na kauli useme bwana usije ukatusahau. Mimi nimewahi, msinisahau mie. Mimi ni mwenzenu. Kuna mambo mengi tumeyafanya na mengine yanahitaji msukumo. Mtakapokuwa mmekwama, mnahitaji, mimi niko tayari, nina historia na mkoa wa Mwanza. Shukuru sana wakuu wa wilaya wote, tumefanya kazi, viongozi wa chama, madiwani wote, watendaji wa serikali, viongozi wa chama wa ngazi zote. Nilifurahi sana siku moja nikiwa na mbunge wa Nyamagana, aliniandalia mkutano wa mabalozi tu. Nilielewa nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Mabalozi oye! Mabalozi oye! Kwa hiyo tulifanya kazi na makundi yote. Nilionana na wazee wa mkoa wa Mwanza kina Masala Kulangwa, nilionana na bodaboda, nilionana na wamachinga, nilionana na viongozi wa dini, na nilikuwa na ratiba ya kuendelea kuonana. Nilionana na waandishi wa habari, makundi yote maalum niliendelea kuonana nayo. Mwenzangu pale nilipoishia ataendeleza. Ndugu zangu, niungane nanyi kumshukuru sana mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua, kunipendekeza na kuwasilisha jina langu katika Halmashauri Kuu ya Taifa kwa nafasi ya katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo kubwa aliyonayo. Na mimi niwaahidi, jana nilisema pale Dar es Salaam, nimerudi nyumbani na upele umepata mkunaji. Mimi niliwaambia sijapitia CCM, nimetokana na CCM. Nimeanza kwa nafasi ya mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa jimbo, namaliza chuo mhasibu mkuu wa Umoja wa Vijana, nikawa katibu wa kwanza kuanzisha idara ya maadili na usalama wa Umoja wa Vijana, nikawa naibu katibu mkuu, katibu mkuu na katibu wa NEC uchumi na fedha na mjumbe wa kamati kuu. Leo narudi tena kwa mara ya pili kwenye sekretarieti kwa nafasi ya uenezi. Naelewa majukumu ya katibu wa NEC itikadi na uenezi, na mimi niko tayari kuhakikishia chama changu na kieneza, natetea sera zake, na niko tayari kwa hoja yoyote ya kukihami chama changu, Chama cha Mapinduzi.
Jana nilisema tunamshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu kwa kuenzi 4R, maridhiano, uvumilivu, kuvumiliana. Nikasema niko tayari kwa siasa za kistaarabu za hoja na sio za vioja. Tuko tayari kujibu hoja ya chama chetu, kimefanya nini, kina mipango gani kwa wananchi wake. Mwenezi, niko tayari kwa kazi hiyo. Kwa hiyo niliwauliza, mna wasiwasi na uzoefu wangu, lakini nimeonyesha kila mmoja hapa aliposimama ana uhakika nimerudi nyumbani. Msiwe na wasiwasi. Ahadi yangu ni kwamba nitaendelea kushirikiana na viongozi wa ngazi zote wa chama chetu na serikali kuhakikisha tu kwamba imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi siku hadi siku inaendelea kukua na CCM inaendelea kushika dola. Ndugu zangu, nilete salamu za mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Salamu ni kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Hilo ndio lengo la kwanza. Uliwahi kuona chama cha siasa kinahubiri habari ya watu kwenda mbinguni? Hamna chama hicho cha siasa. Chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika dola. Ndio maana nikiwa mmoja wa vijana zamani huko, damu inachemka, nikasema ukitaka kwenda mbinguni akikupiga shavu hili mgeuzie na hili. Lakini mtu kama unataka dola akakupiga moja mpige mawili. Hayo yalikuwa mambo ya umoja wa vijana. Umoja wa vijana oye! Sasa kazi ya chama cha siasa ni kushika dola. Dola haishikwi hivi hivi. Dola ili ushike lazima ushinde uchaguzi, na uchaguzi ni namba. Uchaguzi unatangazwa nimeshinda kwa maana ya kura nyingi. Kwa hiyo salamu za mwenyekiti, wana CCM ngazi zote, mabalozi, viongozi wa matawi, wa kata, wa wilaya, wa mkoa, wote kwa taifa, tujipange kwenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa, tushinde kwa kishindo, ili mwakani tushinde tena kwa kishindo. Ushindi upo, lakini tusibweteke. Tunataka ushindi wa kishindo. Kwa hiyo sisi kama secretariat tumejipanga kufanya ziara nchi nzima. Tutakuja, katibu mkuu atatupanga vizuri, lakini ziara ya kwanza tutafanya katika mikoa 6. Sihitaji kwanza hapa, lakini tumeshapanga mikoa 6 tutaanza nayo. Tutakuwa na katibu mkuu. Utaratibu wa kwenda katika mikoa hiyo tutautangaza, lakini tumeamua kurudi chini kwa wananchi wetu, kwa wanachama wetu. Lazima tuje tuongee na viongozi wa mashina, mabalozi wetu, viongozi wa kwenye matawi. Huko ndiko chama kilipo. Huku juu sisi ni viongozi tu. Balozi ni mtu mwenye heshima kubwa, ametushikia wanachama na wananchi wetu. Tunawatambua, tutawafuata huko mliko. Slogan yetu sisi tunataka kurudi Kwenye msingi wa chama chetu kilipo, waliko wanachama wetu, walipo wananchi wetu, tutazunguka nchi nzima kuandaa, kuweka mikakati ya uchaguzi. Tunataka tukipata ushindi wa kishindo serikali za mitaa, tayari tutapeleka message kwamba mwakani Rais Samia atashinda kwa kishindo. Tulishakubaliana fomu ni moja, ni Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ashinde kwa kishindo, wabunge washinde kwa kishindo, madiwani washinde kwa kishindo. Lakini msingi wake ni sasa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na niwaombe viongozi, wakati sisi tunataka kuja huko, kila mmoja aelewe jukumu lake kwamba ngazi yoyote ulipo, twendeni kwa wananchi, twendeni kwa wanachama, tuwe karibu na wananchi wetu. Chama cha Mapinduzi kishiriki katika kusikiliza kero za wananchi, tusiachie serikali. Wananchi hawa wanaamini kabisa kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi. Anachosema mwenyekiti wa mkoa, kila nikiamka asubuhi lazima nitumie kero za wananchi zisizopungua 10, kwa sababu wananchi hawa wanaamini kwamba mwenyekiti huyu ni wa Chama cha Mapinduzi, ndio wenye serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo uwe katibu wa tawi, uwe katibu wa kata, viongozi wa kuchaguliwa kila ngazi, thibitisheni matumaini hayo ya Watanzania kwamba CCM inaaminiwa. Sisi tuwe mstari wa mbele kuyapokea hayo, kutoa miongozo kwa serikali namna ya kutatua changamoto hizo. Mimi naamini kila mmoja wetu akifanya hivyo, tutaendelea kutoa matumaini kwa wananchi hawa. Umemwona nimemsimamisha Abu pale, ni mwenyekiti wa serikali, lakini kavaa shati la kijani, lakini amebeba watu wengi nyuma yake, akionyesha kwamba CCM wale sio kwamba wana yeye kwake yeye mwenyewe, hapana, ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo kila ngazi viongozi tushiriki kikamilifu kuwasikiliza wananchi wetu, kutoa matumaini, kuandaa. Lakini la pili, tunao mtaji. Wakati tunafanya maandalizi haya ya umma ya wananchi hawa kuandaa wakichague Chama cha Mapinduzi, tunazo hoja za kuwaambia. Kwa mfano, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa hapa wa Mwanza, nyie mmeeleza baadhi ya mambo, lakini hata mimi naweza nikasema kwa uchache. Wananchi hawa, wapo watu wanaweza wakaja wakapita, ukaambiwa barabara ile inayojengwa leo hajajenga serikali ya CCM, sasa kajenga nani? Kwa hiyo wewe lazima uambie, unaona hiyo barabara, unaona hicho kituo cha afya, unaona hilo jengo la shule, madarasa hayo. Lazima kazi hiyo tuifanye, tusiishie kukagua tu. Unakagua miradi ya maendeleo, tunasema tunakagua utekelezaji wa ilani, lakini lazima tuyaeneze na wananchi wapate kuelewa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Mwanza hapa ninaondoka, kuna mambo makubwa Mheshimiwa Rais ameyafanya, na mimi nitumie nafasi hii kusema wana Mwanza, katika jambo kubwa alilolifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuleta fedha nyingi sana katika miradi ya kimkakati katika mkoa wa Mwanza. Leo nimemkabidhi ofisi mkuu wa mkoa, nimemweleza miradi nilivyoikuta iko katika hali gani, na yeye ameniahidi anaenda kuisimamia. Mathalan, mkoa wa Mwanza Tulikuwa na meli hapa, meli MV Mwanza, hapa kazi tu. Kwa taarifa za mwisho kabisa, kila mmoja anajua meli hiyo imewaka, imewashwa, imeingizwa ziwani, imezunguka, iko safi, 99% imeshakamilika. Meli ambayo itafanya safari zake. Sasa mnisikilize, maana kulipotoshwa, meli itaenda Kigoma, meli itaenda si mkoa gani, meli inaweza kapita katika nchi kavu. CCM hoye! Naomba mnisikilize. Meli ile hapa kazi tu, MV Mwanza itafanya kazi katika ukanda wetu huu, itaenda Bukoba, itaenda Uganda, na tayari balozi wa Tanzania nchini Uganda wiki iliyopita alinitembelea, ameenda kufanya maandalizi ya kupokea hii meli tu. Itaanza rasmi mwezi wa 5 baada ya gati hii hapa kukamilika, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha za kukamilisha gati meli itakapokuwa inapaki. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tutafanya biashara na wenzetu wa Uganda, watu watatoka hapa kwenda Uganda bila shida, tutaongeza biashara. Sasa hivi kilichobaki, wameagiza vifaa furniture kwa ajili ya vitanda kufunga first class, second class. Ni meli nzuri eh? Kwa hiyo wakikamilisha mwezi wa 5 meli inaanza kazi, na nitamkumbusha Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba siku ya uzinduzi wa hiyo meli atakuja huku. Nitamkumbusha kwamba mwezi wa 5 itakapoanza safari imekamilika, aje aizindue meli hii. Lakini pili, tunao meli ya mizigo ilikuwepo zamani ikachoka, imekarabatiwa zaidi ya bilioni 20. Kazi yake ni kubeba makontena tu, kuyatoa hapa kuyapeleka Uganda. SGR itakuja na mzigo mkubwa toka bandarini Dar es Salaam, tutashusha pale Fela, bandari kavu. Baadhi ya mizigo itapitia Kigongo Busisi, daraja ambalo kwa 85% imefikia kazi hiyo inaelekea kukamilika. Mizigo hiyo itapita kwenda Kongo na Rwanda, lakini mizigo mingine itabebwa kwa ajili ya hiyo meli, unaingiza makontena kuyapeleka Uganda. Tunafungua biashara. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama CCM? Lakini lingine ameeleza hapa, uwanja wa ndege. Kiu ya wanamwanza ni uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa wa kimataifa. Tulianza huko nyuma, wakaanza kujenga jengo la abiria ambalo kabla sijaja, nilipoteuliwa tukuja hapa, nikawa natumiwa kwenye mitandao, ukifika safari yako ya kwanza, ziara yako iwe uwanja wa ndege. Je, ile ni supermarket? Je, zile ni ofisi? Je, pale kutakuwa na stendi? Yaani watu hawakuwa wanaelewa kitu chochote. Nataka niwaeleze kwamba baada ya kufika kiu ya wananchi wa Mwanza na msukumo wa wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza, mimi nilifanya maamuzi, nilikuta bilioni 2.5. Nisema kuanzia leo hela hizi zitoke katika ofisi yangu zihamie mamlaka ya viwanja vya ndege. Sisi hatuna uwezo wa kujenga hii, na tunaanza safari kubadilisha uwanja wetu, jengo la abiria liwe la kisasa lenye hadhi ya kimataifa. Na Mheshimiwa Rais baada ya hapo tu akaidhinisha fedha, tumepata bilioni 28 na tumesaini, kazi imeanza ya kujenga jengo la abiria la hadhi ya kimataifa, litakamilika ndani ya miezi 10 katika mkoa wa Mwanza.
Tunataka kukuza utalii, tunataka ndege zije hapa, minofu ya samaki yote ibebwe kupitia Mwanza. Kwa hiyo hiyo imetimia, lakini pia tutafanya upanuzi wa uwanja wa ndege. Tayari kazi inafanyika kule ya kuhakiki, kufanya tathmini. Taarifa ikikamilika, wale walioko huko tutawajuza vizuri ili tuweze kufanya upanuzi, na wakati huo na wenyewe wakipata mahali mbadala, lakini wakiondoka wakiwa wamefurahi. Kwa hiyo uwanja ule tutafanyia upanuzi, lakini pia na kujenga jengo la kisasa la abiria. Ndugu zangu, yapo mambo mengi mengine natambua, naona viongozi wa machinga, kuna soko hili hapa, dawa ya soko hili nalijua, nimekaa hapa naelewa. Tumekwama kidogo, ni mambo tu ya kimkataba ili fedha zitoke. Sasa naenda kule, nitaenda kushughulikia soko hili likamilike na wafanyabiashara warejee soko hili la hapa mjini likiwa limekamilika. Yote hiyo ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Mmeeleza hapa, mmeeleza kwamba bwana, ukienda huko tunaomba ushirikiano. Mimi niwaahidi bila shaka yoyote kwamba hapa Mwanza kwangu mimi sitopasahau hata kidogo. Nyie mmeweza kuniibua ni kwa sababu ya umoja, mshikamano, nimeonekana, siwezi nikapasahau Mwanza. Takuwa pamoja, milango iko wazi, ila na nyie tu msinisahau kwamba ni mtoto wenu, ni ndugu yenu. Kwa hiyo tumeanza safari hii, bado inaendelea. Mtakapokwama, kuna changamoto, milango kwangu iko wazi. Mheshimiwa Tabasamu ameeleza mambo ya uwanja wa Kirumba, mambo ya Pamba. Ndugu zangu, katika jambo ambalo nilisimamia kwa nguvu yote ni kuhakikisha Pamba inapanda ligi kuu, inacheza ligi kuu. Mpaka hapa tulipo ninapokabidhi.
Iqra FM.